Having chosen us kuwa na hizi games hapa. Just for your information, on 1st June, which was Madaraka Day, we had the whole country here. That was a national event. And I'm happy that today, again, for the second, I mean the second most important activity is hosting this fifth edition CASA Games here in Masinde Muliro Stadium. So you are the first team to come after the Madaraka Day celebrations. I really want to thank you and honor you for coming to be with us. Mjihisi mko nyumbani, all of us are going to be winners in these games. The most important thing is for us to integrate, for us to remain united as counties. Mnajua kwamba wakati nimekuwa speaker wa Senate, I was a champion, I was your patron. Na kuna mambo mengi sana ambayo tumezungumzia. I hope that the current government will be able to carry them forward. One of them is autonomy of the county assemblies in matters finance. Ya pili is to approve, to restore the sitting allowance during plenaries for the members of the county assembly. It was there. I want to urge the government to ensure that we restore this. Number three, also to approve the pension for members of the county assembly and the speakers when they retire, because all other cadres are getting these benefits. So we are hoping that even MCAs who play a critical role in the management of affairs of this country are important, because tukiwa hapa for 7 counties, the entire nation is here, and we must take care of their welfare. Pia, we are noticing that security of MCAs imeanza kuregea kidogo. We have had cases where MCAs have disappeared only to be found after a number of days wakiwa wameuawa. So we want to ask that we ensure security for members of the county assembly. The same security that is provided for members of the National Assembly should be extended to the members of the county assembly so that they also feel comfortable. If anything, they play a critical role in the management of affairs of our counties.
County assemblies in this Republic of our Kenya. Because of time, I won't say much. I just want to say that I wish you all the best. Na vile tunasema kwa CASA, we have our slogan, CASA ni sisi na sisi ni CASA. Hebu mseme hivyo tafadhali. CASA ni sisi, sisi ni CASA. As an SG, this is a warning that we are giving out. We had said we want only staff and members and speakers of county assembly to be playing in our fields. So if there is any county that has carried a mamluki, we are saying if it's Kakamega County that a mamluki will be found to be playing in football, the whole of county assembly is going to be banned not to play in the next game of each and every field. So we are just urging our leaders that no mamluki in the field.
We are truly honored to host representatives from various counties across the nation. Bungoma is indeed the ideal host for this year's event. Our county offers exceptional sporting venues, warm hospitality, and a beautiful environment conducive to sports and recreation. From our serene landscapes to the bustling urban spaces, we are confident that you will find Bungoma to be not only a place to compete, but also a place to unwind and enjoy. Ladies and gentlemen, I must take this opportunity to thank our county leadership, led by His Excellency the Governor, for their commitment to ensuring that our infrastructure is ready and functional. The collaboration between the county executive and the assembly has made it possible to develop high-quality sports facilities and amenities. This teamwork reflects our dedication to creating opportunities that foster growth, unity, and prosperity. To the wonderful people of Bungoma, these games present a unique opportunity. I urge you to take full advantage of the influx of participants and visitors. Engage in business, showcase our local products, and build networks that will outlast the games. Let us seize this moment to demonstrate our entrepreneurial spirit and make lasting connections with visitors from far and wide. To all participants, I encourage you to embrace the true spirit of sportsmanship. While these games are competitive, they are also an avenue for building bridges of friendship and understanding. Let us bond, interact, and celebrate our diversity as a united family of county assemblies. Remember, it is not just about winning, but also about the memories we create and relationships we forge.
Majina naitwa Tom Okola, manager Ashley Suites Bungoma. For sure this time round naweza sema Bungoma tumefanya biashara mzuri sana. For the last one week, a whole of last week sijauza nyumba, sijapata hata nyumba ya kuuza, is full na bado sina hata sijui ni 700 because I don't have any accommodation facilities I can offer now. Hotel imejaa completely. This is a great, it's an opportunity for us, a fantastic idea. We are so blessed Bungoma. The other day we hosted a very big event. We hosted Madaraka Day, and then after Madaraka Day we have been given a chance also to host this Casa event. This is a fantastic and I can say it's like a blessing for Bungoma. Bungoma is a blessed county. Wacha biashara ya mahoteli peke yake, mpaka nyumba za watu, personal homes wameweka ndani, watu zimekuwa accommodation facilities. People have converted their residential houses into accommodation facilities, and that's a fantastic idea for the economy of Bungoma. So this time round, I can say we have done tremendous job in terms of business wise as a county. Yes. And maybe what we need to do now as a county, we need to focus also, see if we can get some more opportunities again like this one. So we host the Casa now, and then we be given another chance also to host another event, a national event like this. This is a blessing to the county now. It's very nice for us. Hospitality, what I can say, Bungoma, because this is my first time to work on this Bungoma market. I can say Bungoma is a very vibrant county, and investors should come in and put up more hotels. Now they can see for themselves. They can see. They thought, Bungoma, we thought we have enough of hotel facilities, but now you can see we cannot host an event like this comfortably because we don't have enough hotels. People should come up and invest in Bungoma, do more hotels. Like now, if you had a hotel like 1,500 accommodation rooms, you could fill it. It's very easily. People have gone to spend in other counties and the event is in Bungoma. So that tells you that the projection for Bungoma is going up. So you need to do more, invest more in hotel facilities here. Yes, that's what.
Tuko na hoteli katikati ya town, natoka Bungoma County. Hoteli yetu kwa majina inaitwa Blue Embassy Hotel, also known as kwa Mama Oluoch, Bungoma pale Wamnyinyi Plaza. Ningependa kusema michezo kama haya yameweza kunufaisha local residents kwa kutuletea wageni kutoka kaunti mbalimbali. Wamekuja kusample foods zetu za Bungoma County na pia kuvisit our areas so that they can even see how our county is developing. More so, the local business community inanufaika because the more the visitors, the more the business. Embrace all the developments that are coming from this government and the government that will come after this. Solution imeleta manufaa. Kuna manufaa mingi na pia kuna shida ndogo ndogo ambayo serikali pia tunaweza penda watatize hizo shida. Mambo ya corruption nini, vitu mingi zenye zinaendelea tu kwa nchi, but tuna appreciate what the government is doing at the moment.
Kuja kuwakilisha mchezo ya Kasa kutoka Narok County na kusindikisha wachezaji wetu pamoja na gavana wetu ili apate kutimiza ile vile alikuwa anataka. Katika biashara tunaona sio mbaya. Kama sisi Wamasai tunakuja kuwakilisha culture yetu, kwa sababu lazima tuimbe, lazima tufae, na pia Narok County wamekuja kuwakilisha vile mavazi yao pamoja na tamaduni yao. Mchezo wa Intercounty naona ni mzuri kwa sababu inaleta watu pamoja na pia watu hujuana, kama wakitoka mahali hapa wanatembea mahali ingine, na tunajua culture ya kila mahali kila mahali.
Kwa maoni yangu mimi, kulingana na mambo ya hii michezo, imeweza kutupatia sisi manufaa sana, kwa sababu saa hizi tukishia beba saa hizi mteja ambapo ni mgeni hawezi kutufinyilia bei, kwa sababu ni mgeni ambaye anaweza kuwa anatoka labda Mombasa, Nairobi, na anachukua ile bei ya huko mpaka anafanya namna gani, anatupatia hata na sisi wakati tunambeba anatupatia pesa mzuri. Kwa hivyo mimi ninashukuru sana. Kwa hivyo ikiwa itaendelea mpaka wiki moja ishe, mimi naona hata sasa mwili yangu itanona, kwa sababu ile mapato ambayo nilikuwa nikipata kule nyuma Ilikuwa hafifu, lakini ya saa hizi ni mapato ambayo ni mnono sana. Kwa hivyo nashukuru sana kaunti yetu na serikali yetu kwa ujumla. Wananchi wote mimi nawaambia ya kwamba mkaweze kufurahia hii michezo, kwa sababu hii michezo ni ya Wakenya wote na kila mtu ana.
Naitwa Samuel na hii Bungoma ni yangu na ni kaunti yangu, nimezaliwa hapa Kanduyi. Na upande wangu kuchangia about michezo yenye imekuja hapa, mimi kwa niaba yangu kweli nashukuru kwa sana na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili huko nyuma hatukuwa na vitu kama hizi kama kaunti ya Bungoma. Kwa niaba yangu nachangia sana nikisema kaunti ya Bungoma pia waje tufurahie. Kwa niaba ya wana bodaboda na watu wa tuktuk na hawa watu wa magari wa kufanya biashara ya kubeba watu, tumeona hata kuanzia leo bei tulikuwa nayo imepanda kidogo kwa ajili tuko na wageni na hao wageni pia wanaelewa kwamba tuko kaunti nyingine na watatuchangia. Kwa niaba yangu nasema serikali ya Ruto, mimi nasema tu kwamba iendelee kufanyia wananchi haki na kutusaidia. Yeah.
Mimi ni mzaliwa wa Bungoma County na mimi ni mkaazi wa Kanduyi. Mimi ni mwanabodaboda wa Kanduyi Dio Stage. Mimi langu kwanza ningependa kushukuru sana kamati andalizi ambalo imeandaa michezo hii kuleta katika Bungoma County. Unajua ni pongezi kubwa kabisa kwa sababu last tulikuwa na Madaraka Day Bungoma County. Round hii tuko na inajiita Kasa. Tunashukuru sana viongozi wetu wa Bungoma County, ninawapongeza kabisa, muendelee kutuletea michezo. Sisi kama wana bodaboda na wana uchumi tunang'ang'ana kulingana na bei ya vitu vyenye ziko saizi. Wana hoteli wanauza, wale wana magari tunabeba, pikipiki pia tuko pale tunabeba. Nashukuru Mwenyezi Mungu kabisa, na waendelee kutuongoza kabisa kabisa hivyo hivyo.
Basi wanafuata unyo kwa unyo, wanapata unyo kwa unyo na jimbo nambari 39 West.